Onana. Wewe unaenda kufanya ukilinga yako unampambania Asha Maloni. Wewe unapambana unaenda kumpambania Ngoma anapancha mpaka kwenye kucha. Wewe unaenda kupambana unampambania Saido ana miaka 85. Saido na mtoto wake kanali wa jeshi Burundi. Umeelewa vizuri? Sasa watu hataki kuelewa. Wewe unaenda kumpambania nani? Chama mguu mmoja Chiba. Umeelewa vizuri? Yaani maana yake imeshafika sehemu ya mwisho. Umeelewa?
Na twende mechi ya Al Ahly tumalize kabisa kwamba tarehe 2, ingawa labda pengine tutatupa update baadaye kwamba nini kitakachoendelea. Sasa hivi unaona ngapi kwamba tunaweza tukatoka sare pia kama walivyotoka mnyama au tunaweza tukawapiga, kwa sababu Al Ahly ndio magiant wa Afrika, makombe mara 63 ya Afrika.
Halali. Mimi nimepiga Mariamu, ninapiga Mariamu wa Migomba sasa hivi. Yaani nimepiga Mariamu, umeelewa vizuri? Mariamu mdogo huyu wa Chamanzi. Umeelewa?
Mariam mdogo.
Mariamu mdogo wa Chamanzi.
Mariam mkubwa.
Mariamu mkubwa sio Mariamu mkubwa. Sikiliza vizuri. Mariamu mdogo nimepiga wa Chamanzi yule. Anayejiita Azamu, zaka za kazi. Sawa? Nimepiga Shangedere. Huyu ndo ni Ukolo. Umeelewa? Huyu sababu si mkorofi. Shangedere nimepiga. Umeelewa vizuri eh? Ina maana Mariamu nimepiga, Ashangedere nimepiga. Sasa hivi anakuja Mariamu wa Migomba. Umeelewa vizuri?
Al Ahly.
Alali Mariamu wa Migomba mimi napiga pale. Aliposhindwa yeye Ashangedere, mimi naenda kupiga kwa sababu mimi sio kaliba yake. Mimi sio kaliba. Mimi unajua kuna wakati watu wanasema uzungumzie mpira, uzungumzie mpira. Mpira ndio huu tunazungumzia ujue. Sio kwaya hii. Na hii hapa sio Sindimba hii.
Sio Sindimba.
Hii hapa wacho chekeche na waso bampingi. Tunazungumzia mpira. Anaenda kusema huyu Kilinge vipi? Mbona popo popo sehemu sizo? Mbona inakuwaje? Sio inakuwaje? Mwenye kubeti abeti na mimi. Anaenda kukubisha abeti na mimi, tusafiri wote hapa. 50 kwa 50, laki kwa laki. Alafu abishe kile anachokiona mimi nafanyaje? Nakiongea. Alali mimi naduga zaidi ya 3. Alali tsunami akiingia katika mfumo Alali. Akiingia katika mfumo.
Mfumo wa Gamondi.
Akiingia katika mfumo wa Gamondi na mfumo wa Mzee Kilinge ikachanganyika mule ikawa kama zege kama makande. Mimi ninakuambia hivyo. Alali anachukua size nani 5G. Mimi maneno yangu si haya watu hawatunze.
Haina shida. Sisi tuna rekodi hizi.
Umeelewa vizuri?
Tunaweka kumbukumbu.
Anaweza kusema mtu hapa, anaweza kucomment huyu anaongea chizi, anaongea huyu kweli yuko sawa, anajua Alali. Sio najua Alali, Alali nyekundu. Unaona lady, umeelewa vizuri eh? Wako kwenye period na kama hawa Ashangedere waliotoka naye vile vile. Umeelewa vizuri eh? Maana yake tafasiri yake ni nini? Tafasiri yake hawa wote hawa ndugu moja baba mmoja. Yaani kama Muhindi anasema hiko bai kedai bai. Umeelewa vizuri eh? Yaani maana yake hapa hakuna cha kukwepa. Wote ni wamoja. Mimi nafanyaje? Halali mimi napiga. Halali mechi ukiniambia halali sawa, mimi nimemwandalia tsunami. Halali hapa hawezi kutoka na pointi 3 hapa. Hata moja atoki nayo hapa. Mimi halali natwanga hapa hapa. Akikaa vibaya halali naduga nyingi. Akikaa kikamilifu kuja kusema naenda kucheza na mtu mwenye akili zake timamu.
Unampiga 3.
Akisema naenda kucheza na mtu mwenye akili zake timamu, napata 3 aiza 2. Umeelewa vizuri eh? Akisema naenda kucheza na mtu mwenye akili zake timamu, sio kolo huyu. Huyu sio dunduka. Napiga 3 napiga 2. Lakini mechi ukiniuliza ya halali, mimi natoka na ushindi kwa sababu natoka na ushindi. Mimi nina uhakika natoka ushindi. Ujue mimi mashushu kitu kimoja. Mimi wachezaji ninao. Wachezaji nao. Kwanza najivunia wachezaji. Hata mchuzi. Mchuzi wewe huwezi kuchukua dagaa ya kurusungu ukaunga, yani ukatia sijui chumvi tu ukala, huwezi kuelewa. Umeelewa? Samaki nichukue yule kolokole yule, changu yule.
Kole kole.
Umeelewa vizuri eh? Mpike pale kama una hujampika pika vizuri yule. Hanogi. Umeelewa vizuri? Sasa mimi wachezaji ninao. Ni kuongeza ndimu na chumvi. Hapa ni nini ujue? Hapa sasa. Ukiongeza ndimu na chumvi, mimi naenda kuduga lale. Mimi hizi mechi mbili zote zinashinda. Hizi mechi mbili zote zinashinda. Hizi mechi mbili zote nashinda. Labda Mungu aingilie kati kwa sababu Mungu mimi natangulizaga Mungu ujue. Mungu ndo kila kitu, ndo muweza mwenye kukuhukumu wewe maneno yako ili uzalilike kwa watu. Umeelewa vizuri? Anaweza Mwenyezi Mungu akakuhukumu kusema mimi nataka nikuzalilisha wewe ulioongea yale yote yale. Bu. Umeelewa? Watu wakatukana au mitusi ya nguoni. Mungu ndo mwenye kukupa hadhi na heshima. Umeelewa? Lakini Mwenyezi Mungu huyo anasema ukiniomba na mimi nakupa. Nitakupa kwa wakati Niombe kwa wakati. Umeelewa vizuri? Niombe ukiwa na matatizo nione, nisikilize. Mimi nitakusikiliza kwa kila muda. Umeelewa vizuri eh? Na maana mja wako mimi nimeshamuomba Mwenyezi Mungu kanionyesha njia hapa ya kesho goli mbili. Sasa yale yale labda apangue. Lakini Al Ahly akiingia katika channel
5G Samusu.
aje na mapipa, aje na kambi yao, aje na madumu na magodoro, umeelewa, na chumvi ya sasau kubeba, na misumari na mijuisi yao aliyonyima chama Chiba yule. Umeelewa vizuri? Ama yake wewe huwezi kwenda kuomba juisi. Ile sio juisi ya kwako ya bei rahisi. Ile juisi yenyewe Mo hana hela kununua juisi kama ile. Umeelewa vizuri? Ile juisi anakunywa Cristiano Ronaldo.
Ali wachoyo kweli wale jamaa.
Umeelewa vizuri eh? Sio watoto wale mbwa mkoko hawezi kuwapa. Wameona Akasangedele, Asangedele anapewa kitu. Umeelewa vizuri? Asangedele anapewa kitu. Umeelewa vizuri eh? Tafasiri yake ni nini? Al Ahly akija bila hadabu, acha muda utaongea. Acha muda utaongea.
Mzee wa Kilinge, kuna nyepesi nyepesi za ndani zinazungumza kwamba Juma Shabani anakuja Msimbazi, na yeye alithibitisha akasema kwamba wakati anajiandaa kutoka klabu ya Yanga alipata ofa ya kwenda Simba.
Mimi
Kwa hiyo za ndani watu wakaunganisha dot kwamba huyu anakuja Simba. Na kama tunavyojua uwezo wa Juma Shabani mkubwa sana. Juma Shabani kuja Simba anaweza kabadilisha Simba katika hali iliyopo pale.
Unajua sio Juma Shabani tu. Sio Juma Shabani tu.
Pesa ndani.
Umeelewa? Simba alikuwa anataka Bangala sio kaenda pale kwa ajili yao. Umeelewa vizuri eh? Hawa wawili hawa. Umeelewa vizuri eh? Wao wanawataka na aliongea nao Azam. Sasa pale hata aende Cristiano Ronaldo.
Pale.
Sio wa sasa hivi, yule wa zamani. Hata aende Lionel Messi, yani na kuhesabia wachezaji sasa. Ili Simba hao wajue waweze kufa kiume. Aende Ronaldo wa zamani, aende Messi, aende Mbappe, aende Haaland, umeelewa vizuri eh? Aende pale. Umeelewa vizuri? Aende Lewandowski, umeelewa? Aende pale, aende Thomas Muller au mafuadi wakaumane. Umeelewa vizuri? Alafu wa mabeki watawachagua wao wana nani waende wa Ulaya waende pale. Simba haiwezi kusurvive. Umeelewa vizuri eh? Juma Shabani kwenda pale kwa shakwama. Kwanza amekwama. Kule Azam kule atapata namba ya nani? Unavyoona wewe. Sasa kama unataka kuchukua msiba na kupeleka kwenye msiba, hili ni tatizo. Juma Shabani ana miaka 45.
Lakini ndiyo alisababisha Yanga ikaingia finali.
Umeelewa vizuri? Nani? Eh?
Alisababisha Yanga ikaingia finali kwenye ile bao la penalty.
Nani? Juma Shabani? Juma Shabani? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba kila mwanadamu hana mazuri. Mimi sipo mlango huo. Kwa sababu unaambiwa hata mimi nina mapungufu. Mimi unaniona mimi? Na mapungufu mengi tu. Na inawezekana mimi mwenyewe siyajui. Wanayojua wale wananiona. Umeelewa vizuri eh? Na pale ninaposema, hata ninaposema Jamidari, umeelewa, yeye yuko hivi. Na wewe unamfahamu. Na hapo watu wananifahamu mimi wakaongea madhaifu yangu. Umeelewa vizuri eh? Hilo sikatali. Sijui unaelewa vizuri.
Nakusoma vizuri.
Ehe. Juma Shabani mazuri yake yapo kipindi anakuja akatufanyia mazuri. Umeelewa eh? Juma Shabani kafika Alijojo, kuna mechi fulani nyingi tu hajafanyaje? Hajacheza pale. Acheza Kibwana, acheza Jobu. Sijui naelewa vizuri. Juma Shabani umri umeenda. Juma Shabani pale kilichonitoa na kingine sifa vile vile umri umeenda. Kilichonitoa sifa ile mechi kuuza. Umeelewa vizuri eh? Kule kuchukua pesa kule. Idara ya kule wabaki waliitwa akaambiwa. Umeelewa vizuri eh? Ile ndio kilichomponza Juma Shabani. Sasa kiwango toka pale kimeporomoka. Umeelewa vizuri? Muda mrefu. Juma Shabani kiwango kimeporomoka muda mrefu tu. Sawa eh? Ana mapungufu yake. Yale kuwepo nayo. Umeelewa? Ambao makubwa. Sisi Yanga tunataka iwe next level. Umeelewa vizuri? Yanga tunataka iwe next level. Yani ile level, yani level zaidi ya level. Umeelewa barani Afrika. Sijui unaelewa vizuri. Maana yake tumeacha Juma Shabani. Hatufikirii. Unajua wana Simba sasa hivi kama kuna wengine kidogo akili na wajia. Wameshaona Yanga, mbona walioacha watu maarufu? Sisi mbona tunaogopa ogopa, tunaogopa nini? Kuacha wale watu maarufu tulete watu. Umeelewa?
Bana, alafu ile issue ya Chama Inonga pamoja na nani yule Baba Esther, nani yule Kapombe,
Kapombe alolala kama mjamzito.
kwamba alichukua pesa Yanga na watu wakathibitisha na zikazungumzwa kwamba hao inabidi pengine wasimamishwe.
Mlitoa mpunga.
Mmemaliza tayari eh? Nisikilize vizuri sasa. Sawa? Kuna watu walipotufunga sisi mbili. Zile nne zile. Kama nakumbuka zile nne. Yanga walisema hawa weu wamechukua mpunga wamefumaniwa. Wao wakasema, waandishi wa habari wote wakasema hakuna, uongo huo, mmeziliwa, quality, sijui kufanyaje, umeelewa? Sasa na wao sasa tumewazidi quality, na kama wamechukua wametuuzia mechi. Kapombe, nani umetaja? Inonga na Chama na nani?
Inonga na Chama.
Hawa we.
Na Mohamed Hussein Alilia kwamba na wazuga.
Na Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe. Anawazuge msiba ule, kumbe yeye kauwe.
Kumbe kachukua mzigo
Tafasiri yake sasa hapa watupe nini? Watupe risiti. Sisi tunadai risiti. Umeelewa vizuri? Watupe risiti kwa sababu watupe risiti.
mpaka bungeni wakazungumza kwamba
Sawa? Watupe risiti kwa sababu mechi sisi tumenunua. Watupe risiti. Hapa inabidi wana Yanga tuandamane, tumenunua mali kwa njia nini? Umeelewa vizuri
Kwamba yale mabango yote watu wameuza bila vati.
eh? Kama wameuza. Umeelewa vizuri? Bila vati, serikalini jengia. Wadai risiti, umeelewa? Wao ndio waliouza mzigo. Ina maana kama wameuza mzigo hapa nini wale watu wa ushuru wale TRA ingilie kati, wadai risiti.
TRA.
Umeelewa vizuri? Wadai risiti, tumenunua zile magoli matano kwa shilingi ngapi? Milioni ngapi? Risiti tupate. Na wao watupe risiti yetu, wasikae kujitoa ufahamu, wanasema tumenunua, tumenunua. Na sisi wana Yanga sasa hivi tugaili, tudai risiti zetu. Umeelewa vizuri? Wao sababu hawataki kusema kwamba ni quality. Waseme, unajua mpira ndugu yangu, mimi kitu kimoja labda nikuendelezee hapa. Mpira ubidi ukubali, ukikosea, ulipokosea inabidi ukubali. Ulichokosea ni nini? Ulichofungwa ni nini? Umefungwa kwa quality. Ni quality aina gani? Ni nini tulichokosana sisi? Umeelewa vizuri? Hii kweli tumepigwa. Usiseme Yanga hawajawahi kutufunga tano toka mwaka na ngapi ile?
Mwaka 70, mwaka
78 sijui. Umeelewa vizuri? 78 sijui ngapi sijui.
ambapo nyie mlifungwa 6.
Umeelewa vizuri eh? Yanga hawajawahi kutufunga goli tano. Hawajatufunga kwenye nani?
Hivi Simba kweli waliwahi kuwafunga 6?
Sisi watuonyeshe video. Si video tu. Hatutaki kuandika kwenye magazeti.
Tuliona gazeti, walitoa gazeti kwamba bana
Sio gazeti, hata mimi naweza kaandika tano bila. Umeelewa vizuri? Gazeti. Gazeti hata mimi naweza nikaandika tano bila. Tunataka video mkanda hapa. Hapa tuonyeshe video. Umeelewa vizuri? Wao kama kweli wametufunga hawa wapati jeuri marefali kwa sababu ya kalia. Hawapati jeuri wenye maamuzi haya yanayoamua watu kwa sababu ya kalia. Hatuambie yule Asha Maloni kacheza na kadi mbili za njano, mbona tuone hukumu mpaka leo? Sijui unaelewa vizuri. Asha Maloni anacheza kadi mbili za njano, mbona tuone hukumu sawa? Kama refa sawa, Asha Maloni hana makosa, mbona hatuoni refa anafungiwa huyu bwege?
Ile aliifuta moja ile. Refa aliifuta.
Bwana we, mechi ya Yanga na Simba hiyo. Wewe unasema ya Tanga.
Okay.
Ya Tanga ndo alifanya hivi kushinei. Umeelewa vizuri? Ya Yanga na Simba, Asha Maloni kapata dakika ya 25 kadi ya kwanza ya njano. Baada ya dakika 85 kitu kama hiko sijui ile 80 inakuja kupata vizuri eh? Ile alipata kadi ya dakika 25, akaja kupata kadi dakika 80. Umeelewa? Baada ya penalti ile alipofanya Inonga. Yule akamwambia refa alikuwa analalamika Asha Maloni. Akamwambia bwana wewe toka bwana. Akaenda kulalamika tena. Akamwambia toka, akaenda kulalamika tena, akatoa kadi ya njano akampa. Akaandika refa gani ambaye anashindwa kuangalia huyu niliyompa kadi. Je, niliwahi kumpa kadi? Ina maana pale andiki pale namba. Kwa sababu kadi iko hivi.
Naandika.
Kadi yani iko hivi kama kitabu. Kadi ipo kama kitabu. Inakunjuliwa ile. Umeelewa? Yaani kuna A na B. Ina maana mgeni na mwenyeji au mwenyeji na mgeni. Umeelewa vizuri eh? Maana yake mwenyeji akipata kadi unamwandikia wapi? Mgeni unamwandikia kwake. Umeelewa vizuri eh? Na pale unaandika na namba ya jezi, uandike jina na namba ya jezi. Sawa? Kama namba 20 unaandika namba 20 jezi, kadi.
Na kwenye timu fulani.
Sawa na timu fulani. Maana yake iko vipi? Ina maana pale ukitoa kadi, tafasiri yake uangalie namna hii. Umeelewa vizuri eh? Yule hukumu yake ikoje? Huyu refa mbona afungiwi? Sawa? Huyu refa mbona hajasimamishwa? Na mtu kalukwa yule kadakwa namna hii kawekwa hapa.
Labda malezi meni hawakumkumbusha.
Nani? Wewe hauwezi kukumbusha ule ni mpango maalumu kwa sababu yule nani refa alikuwa nani? Nani yule? Ndalagije.
Ndio.
Ndalagije. Ndalagije. Umeelewa vizuri? Ni Simba Sports Club. Umeelewa? Asangedere. Ndalagije. Ndalagije nikachukua kadi, ni mwanachama wa Simba.
Sawa. Sasa zile hasira zikaenda kutokea mechi na nani? Na Mungo. Za kuwafunga tano. Zikaenda kutokea wapi? Tanga. Kwa sababu Kidau Simba, Karia Simba, Mguto Simba, umeelewa vizuri eh? Sijui nani yule Simba pale Jamlani tu ndo Yanga. Ana sauti, yupo kama boya, yani kama kitu kinachopepea tu. Umeelewa vizuri eh? Ehe, yani hakina maana, yupo tu. Umeelewa vizuri? Ah, wote waliozunguka hapa ni Simba Sports Club. Umeelewa vizuri? Sasa anakuja leo anamhukumu Bangala. Nani na sio Bangala nani huyu? Nani Aucho? Aucho unapomhukumu huyu ana kadi, ndio umempa kadi ya njano. Na ulisema hivi, mtu akipata kadi, refari akimpa kadi akimhukumu ndani ya mchezo, hakuna kifungu kinachosema watu tukae tuingilie maamuzi tena ya kumpachika mtu adhabu nyingine. Aucho kapewa adhabu nyingine, umeelewa? Kadi kapewa mechi ile. Sio, unaelewa vizuri? Kama alipiga sawa, mimi sipendelee kitu alichokifanya. Na huyu aliyosababisha mlimweka lengo gani? Alimfunua teke ambaye aliingiza mguu akapiga pumbu namna hii. Sawa? La kwanza. La pili, mechi ile ile Musonda alipigwa kipepsi na nani? Huyu ajibu. Umeelewa? Cha tatu, kuna mtu alimpiga tena Max juu nani yule alipiga ngumi akakimbia, refa anamuona anakimbia. Umeelewa? Mtu wowote ukimwona kwenye tukio akakimbia spidi anaondoka mchezaji, jua ndo aliyofanya nini? Aliyofanya tukio. Huyu mbona hajafungiwa? Mbona hatukuti anafungiwa wachezaji wa Kosi? Ina maana aliwatuma Karia. Umeelewa? Mimi bwana siogopi. Mimi sina mbambamba. Karia kaa vizuri. Karia hii Yanga hii. Hii Yanga hii usiione hivi hii Yanga hii. Hii Yanga tu tumepigania uhuru ujue hii. Hii Yanga ni taasisi kubwa ujue. Usifanye vitu vya hovyo kwa hovyo. Marefari wako kama hukumu balansi, utakuja kuniambia mimi. Kitatokea lile jambo lililotokea, utakuja kuniambia watu watunze clip.
Jambo gani?
Ile jambo aliyohukumiwa nani? Aucho. Litakuja kutokea tu kwenye timu. Timu yoyote itakuja kutokea lile jambo. Alafu utakuja kuona watu watareact vipi, wataliongelea vipi. Umeelewa vizuri?
Na faini milioni 5.
Faini milioni 5 za mlango wa nyuma kila goli hapo.
Kwamba
Umeelewa vizuri eh? Hapa Aucho katoa 500,000. Umeelewa? Ina maana kila goli 500,000 hapo. Hasira zake hizo.
kila goli laki.
Kila goli laki. Ukija huku kwenye mlango wa nyuma kila goli milioni 1. Umeelewa vizuri eh? Alivyotoza hivyo. Umeelewa? Tafasiri yake hapa atakuja kucheza mchezaji wa Simba baadaye, atakuja kupiga, alafu refa atampa njano, hukumu utakuiona. Sawa? Sasa hapa tuelekeze sisi wadau wa mpira. Tujue hukumu zake zikoje, taratibu zake zikoje, haki. Mwanzo waliongea katika media na walitoa waraka, kifungu walitoa kwamba hatuna mamlaka kuingilia nini? Kuingilia mamlaka ya uwanjani tena wakati refa kashaamua. Umeelewa? Refa sio yaona yale, sisi ndio tutaingilia kati. Ili la Aucho refa kaliona kampa kadi. Yale aliyoyaona yale refa ambayo aliokosa kuyaona yale. Umeelewa vizuri? Tafasiri yake mbona wao hawajaamua? Au kosi hao sio wachezaji wa kufungiwa, wanafungiwa wachezaji wa Yanga tu. Hapa kuna haja sasa ya kuangalia na uraia. Kwa sababu roho mbaya imezidi. Umeelewa vizuri? Roho mbaya imezidi. Wasomali wote wanakuwa na roho mbaya. Umeelewa vizuri? Mimi ninakwambia huyu tumwangalia vizuri kwa sababu gani? Huyu ndo anayetuganisha mpaka timu ya taifa tuipendi. Mimi nakwambia hivyo. Kwa sababu gani utawala wake timu ya taifa watu tunagombana gombana? Inakuwa mwingine mimi sio Tanzania bwana, mwingine mimi sishangilii timu hiyo. Kwa sababu gani? Jiulize kwa sababu gani? Kwa sababu huyu analeta mpasuko kwenye vilabu, kaleta ugomvi mkubwa. Hao watu wanamsifia tu. Umeelewa vizuri? Wanamsifia mwanzo mpaka mwisho, lakini hakuna kinachoonekana kwa sababu ukienda kwenye viwanja vinavyojenga vinajengwa na FIFA na CAF, hela inatoka huko. Hizi hela za hapa zinapatikana kwenye rushwa, hizi kwenye kukatakata, kwenye nini, zinafanya nini? Zinafanya nini? Kuna akademi gani nyinyi wameanzisha serikali?
Sasa mzee wa Kilinge, Karia amekuwa akipata sifa pia kwamba kwenye mpira wa Tanzania umekuwa kwenye kipindi chake ambacho miaka 5 iliyopita Tanzania imekuwa kwa level kutoka kwenye nafasi ya 13 mpaka kuja kwenye nafasi ya 5 ligi kuu.
Nafasi ya tano. Nafasi ya tano. Na Nigeria nafasi ya ngapi? Egypt nafasi ya ngapi? South Africa nafasi ya ngapi? Tunisia nafasi ya ngapi? Morocco nafasi ya ngapi? Hizo nchi nilizokutajia tu tayari tano. Sita nzima. Umeelewa vizuri? Hapa tusiende kwa propaganda hapa. Umeelewa vizuri? South Africa ukienda kwenye nafasi hizo tano wao hapa. Umeelewa?
Nigeria nafasi inajulikana, sijui ya pili, sijui ya tatu. Umeelewa? Mbili hizo, nakutajia hizo mbili hizo. Tunaenda Egypt. Tatu.
Tunazungumza kwenye ligi bora.
Ligi bora.
Ligi bora.
Ligi bora. Ndio mimi nilizotaja hizo. Ligi zao wewe umefunika? Umeelewa vizuri?
Kwa takwimu wanaonyesha kwamba kwa sasa hivi Tanzania, ligi ya Tanzania nafasi ya 5. Kwa maana kuna
Mimi wanipe data. Mimi mtu asinipeleke peleke vipi? Ndio kama tunzo ya Simba hii. Umeelewa vizuri? Twende kwa data hapa. Tusiambiane ambiane papala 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 papala, sawa? Kwa sababu hata Yanga tunaona data zao wanazotoa. Kuna vyama viwili vinatoa data. Umeelewa? Na alafu kuna chama cha soka cha nini? Cha Afrika.
Afrika Cup.
Twende katika Afrika, CAF wametoaje? Sawa? Alafu twende hata Yanga upande wa CAF wametoaje? Sijui unaelewa vizuri. Twende Simba upande wa CAF wametoaje? Sijui unaelewa vizuri eh? Maana yake ili tupate pointi hapa, nini tunachosemea? Karia hapa Azam ndo mwenye kumpongeza kwanza wa kwanza. Mimi nasema kwa sababu ndo mpira ndo anayefanya Tanzania ufanyaje?
Uonekane.
Uonekane. Umeelewa vizuri eh? Yaani tendo la kukubali yeye kuingia katika mpira, kusema nataka ninyanyue soka, yule ndo chachu ya kwanza.
Na akatoa bilioni zaidi ya 200.
Yule ndo chachu ya kwanza. Yule, yani ligi inakuwa bora kwenye kutoa pesa kwanza na wachezaji kwa quality na nini, vilabu vyenu vinaenda kufanya kimataifa. Umeelewa vizuri? Kuna mchangamuo mwingi hapa. Sawa? Ila Karia ni mtu wa misifa. Karia yeye ndo maana hata kike kija kamera anapenda kukaa mbele tu. Ni mtu wa misifa. Umeelewa vizuri? Mbona kama hiyo ligi anapeleka vizuri, mbona timu ya taifa ifanye vizuri? Anasema ndio akaipeleka AFCON. Sisi tunajua, tutaki kusema humu mengi. Umeelewa vizuri? Mimi ndio wa ndani. Sitaki kusema humu mengi. Umeelewa vizuri? Wazee waliokuja kwa serious pale Morocco mbona wametuduga? Morocco wamekuja kwa serious. Ngaga nga tumekaa chali tumerudi. Umeelewa vizuri?
Goli 2.
Goli mbili. Kama tumesimama tu hata tuweke tunavyocheza. Umeelewa vizuri? Mpira una shutikati. Kama kweli yeye anataka hilo jambo, asing'ang'anie vilabu tu ndio vitengeneze nani timu ya taifa, uongo huo. Na asing'ang'anie neno serikali. Wao chama cha soka wanasaidiaje kutengeneza mpira? Tuliona miaka hiyo nani wapi huku? Nani hapa Ujerumani, kizazi cha kina Philipp Lahm. Umeelewa vizuri? Yani walisema hivi, hapa itengenezwe timu iingie kwenye ligi. Itengenezwe timu, asiondoke mchezaji kusajiliwa Bayern, asiondoke mchezaji kusajiliwa Dortmund, asiondoke mchezaji kusajiliwa Bayer Leverkusen, asiondoke. Yani hapa vilabu vya hapa hakuna kuchukua mchezaji katika hiyo timu, na isishuke daraja, icheze kwenye ligi. Waliweka mfumo huo.
Timu ya taifa.
Ya taifa.
Inakuwa special kabisa hii timu ya taifa na inakuwa kwenye ligi.
Ujerumani hiyo baba. Umeona walifanya hiyo miaka. Sijui unaelewa vizuri. Baada walivyokaitwa Ikulu, walivyodugwa huko magoli. Nani rais akaita pale. Njoeni wote Ikulu hapa. Tatizo nini? Hamueleweki, navunja timu. Nataka ile academy tieni kwenye ligi. Hakuna kushuka daraja na sitaki vilabu vya hapa kuchukua wachezaji pale. Umeelewa vizuri? Hapa mpira una shutikati hapa, nang'ang'ania shutikati tu kuita mashemeji zao, kuita mashemeji zao kwa ajili kutoka Ulaya, shemeji, shemeji, shemeji. Wachezaji wa maana mbona hawaiti? Ndio maana kwamba Karia muhuni. Wachezaji wa maana mbona hawaiti? Huko Ulaya tunawajua wachezaji wa Tanzania wanaocheza kwenye vilabu vikubwa, mbona wapambanii? Mbona washirikiani? Umeelewa vizuri? Hao wachezaji wengine waliokuja si kama hapa tu wapo Mtibwa hapa. Kwani wao hawapo? Sasa kwa nani?
Golikipa lakini yule kama Mwarabu kajitahidi golini pale.
Nani?
Yule golikipa aliyekuja cheza.
Kwani yule na Kakolanya si sawa tu? Yule na Manula si sawa tu? Kwa ajili kutoka Ulaya.
Watu wameogopa kumweka Manula bana. Nimeshangaa
Kuogopa kuweka Manula vipi? Kuogopa kuweka Manula vipi? Manula ana kiwango kikubwa. Kusio kuogopa kuweka Manula. Umeelewa vizuri? Sisi tunashinda golikipa hapa Tanzania hapa, wewe unavyoona tunavyoshinda golikipa sasa hivi.
maana hakimu wanakwambia yule golikipa aliyekuja kama Ayubu wa Simba kwamba jamaa kapiga goli la mbali na
Nisikilize vizuri ndugu yangu Mashushu, nikwambie ili tuende na muda. Manula bonge la golikipa. Sawa? Metacha bonge la golikipa kwa sasa hivi. Wapo wako sawa. Umeelewa? Yani hawako sawa kusema uko sawa yani unasikiliza vizuri, Manula yuko juu.
Alisalim
Umeelewa? Lakini Metacha bonge la kipa na yeye. Sawa? Kakolanya bonge la kipa. Umeelewa? Dogo le Salimu bonge la kipa. Msheli bonge la kipa. Umeelewa? Sisi hatuna shida hapa magolikipa. Sisi hatuna shida magolikipa. Umeelewa vizuri? Sisi hatuna shida magolikipa.
Sisi hapa shida kwanza waijue kama analeta mchezaji aliyocheza Ulaya, sio mradi kapata jina la Ulaya tu. Umeelewa vizuri? Sio mradi huyu kapata jina la Ulaya tu. Sawa, kazaliwa Ulaya basi kakulia huko, kafanyaje tumuite. Wachezaji wa maana, mbona yule alikuwa anacheza nani timu nani hapa Marekani hapa unashindwa kumpambania. Yule mchezaji si kuna msimu fulani kuna mtoto mmoja kazaliwa Tanga, alikuwa anacheza Spain.
Cheza Uingereza yule.
Jina kidogo nimesahau. Sawa? Kipindi kile Nditi, mtoto wa Nditi, mzee Nditi, yule Nditi alikuwa anacheza Chelsea, watu wa mimba we, haleluya, wa mimba kwaya we, mchukueni kelele. Hakuna. Hawa wahuni viongozi hawa. Umeelewa vizuri? Huyu Karia anapata sifa za bure, lakini kuna vitu sisi tunafeli kwenye mpira. Vipo. Umeelewa vizuri? Kwa sababu gani vilabu ndio viende juu tu? Hapa unapeleka vilabu timu yako taifa. Timu yako taifa. Hawa waandishi hawa wengine hawa na Karia lao hili moja. Wasema kakuza mpira Tanzania. Mbona kama kakuza timu ya taifa inatoka wapi inaenda wapi? Mbona mpaka sasa hivi kila siku tu haitengenezwi kitu chochote? Kwa ajili gani wewe chama cha soka cha Tanzania hakina academy? Kwa sababu ipi?
Lakini wanakwambia magoli, watu walishangilia kufungwa magoli mawili na timu ya Morocco kwamba ni ukomavu wa timu ya taifa kwamba ilitakiwa wapigwe hata 10. Kwa kufungwa magoli mawili watu walishangilia jukwani kwamba Tanzania imejitahidi kudhibiti.
Hapo ujue ndio kila siku unapokataga mimi hapo. Neno tumejitahidi hili. Neno tumejitahidi kwenye mpira hili. Hili neno baya. Halijengi. Neno tumejitahidi ndio nini?
Maana mpaka aliyewahi kuwa msemaji wa serikali Msigwa aliwapongeza timu ya taifa kwamba umejitahidi sana, tumecheza na timu nambari 1 Afrika, lakini nambari 3 kwa dunia.
Tumejitahidi nini? Mjomba Mashushu, mimi nataka nikwambie jambo moja ujue. Kuna watu kwenye mpira wanaleta siasa na mpira huu Tanzania yani unakuwa magumashi sana kwa sababu wanasiasa wameingilia kati. Unaona? Unaona walivyofungwa Simba? Simba walivyofungwa wameenda wapi? Bungeni. Wanaoita TAKUKURU wameingia na mkataba na TFF TAKUKURU. Hivi kuna duniani mkataba wanaingia na TAKUKURU duniani? Yaani duniani wewe, yani mpira uingie, yani uingie mikataba na serikali. Yaani chama cha soka kiingie mkataba na serikali. Uliokuona? Ina maana siasa ndio migubika kwenye mpira. Siasa, watoe siasa waweke ukweli. Watoe siasa waweke ukweli kwenye mpira. Hatutaki bla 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 hizi ndilimi lai, hebu waziache kwanza. Kwa sababu gani? Masuala kila siku kuisha kupongezana, tunapongezana toka enzi ya mababu zetu walikuwa wanacheza mpaka sasa hivi. Nini tulichokifanya? Nini tulichokifanya? Tutoke kwenye kupongezana sasa hivi tuambiane ukweli tu, kwa sababu hapa sasa hivi ni sehemu ya kuambiana ukweli. Tunafeli wapi, tunafaulu wapi, nini kinachofelisha ni kitu gani, ili tukijue kinatufelisha nini, tujue. Yaani tukijua yani kinachotufelisha tutapata dawa mbadala. Lakini tukitoka mule alhamdulillah tunashukuru kwa sababu ni timu kubwa wametufunga. Kwa hiyo timu kubwa ifungwi? Timu kubwa ifungwi? Eh?
Inafungwa Manchester, inafungwa
Sasa kwani ngoja. Hawa Morocco kabla hajacheza na Brazil, mkubwa alikuwepo nani? Si Brazil.
Brazil.
Morocco kabla hajacheza na Ureno, mkubwa alikuwepo nani?
Ureno kubwa.
Morocco kabla hajacheza na Argentina, mkubwa alikuwepo nani?
Ureno.
Si Argentina. Umeelewa vizuri?
Argentina,
Mbona yeye kawafunga wakubwa? Sijui unaelewa vizuri. Aliyokuambia mkubwa afungwi nani? Umeelewa vizuri? Ule ndo ndonga. Huwezi kutoka pale umekanyagwa mbili unasema tunapongeza. Hii mambo kabisa amali hatuyaache, tuache ujanja ujanja. Kwa sababu gani? Tunapongezana nini? Watu tumekufa, tunapongezana. Tumeshafungwa, unapongezana. Mjitahidi. Mjitahidi. Yaani umekufa mbili, unataka kufunga ngapi? Wakufunge tano na wewe ndio TAKUKURU kama Simba? Maana yake ni nini? Karia kagubikwa na ujanja ujanja. Umeelewa vizuri? Na kuna watu ambao wanasiasa wanaingia kwenye soka. Hili ni tatizo. Hili wanasiasa wanaingia kwenye soka, hili ni tatizo. Wa play part yao, kila mtu a play part yao. Wa play part, huyu mwanasiasa play part yake na mwanasoka play part yake, na watu wawachukue watu wa mpira waweke kwenye uongozi wa mpira. Wasiwachukue tu mradi huyu mwanasiasa akawekwa kule tu. Umeelewa vizuri? Hii ni tatizo Tanzania tunalolifanya. Kwa sababu gani? Unamchukua mtu Mashushu, wewe huyu kwa ajili kwamba yeye ni mwanasiasa, basi ana elimu yake, yukoje, unamtumbukiza bu. Wewe mpira kachezea wapi, kafundisha wapi, kakulia wapi?
Wafanye kama walivyomweka nani Mwana FA kwenye nini? Kwenye music kule.
Ewa, umeelewa vizuri eh? Wakimweka kwenye mziki Mwana FA sawa sawa, sio kwenye mpira. Umeelewa vizuri?
Kwenye mpira uchukue Kiemba mbandike.
Safi kabisa.
Sijui unaelewa vizuri? Kina ni mayai. Umeelewa? Kina wazee wazee hawa wengine kina Kadugude sijui na nani hawa. Kina Lage hao sijui na nani. Wabandike kwenye mipira.
Kina Manara
Kina sijui unaelewa vizuri, kina Manara hao wabandike kwenye mpira. Unachukua wanasiasa unabandika kwenye mpira, wapi na wapi, tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Ndio maana tuende kokote.
hawajui hata kupiga mpira.
Hata mpira wenyewe kuzungumzia hawajui. Umeelewa? Na ndio maana kama unavyoona wachambuzi wetu Ulaya ukienda unachukua kina Gary Neville wanachambua mpira. Umeelewa? Kina Phil Neville wanachambua mpira, kina Gerrard wanachambua mpira, kina John Terry wanachambua mpira. Wana nani wanaitwa studio ndio wanachambua nini? Mpira. Ndio wameucheza. Ila Tanzania hapa mtu kamaliza form 4 yake, sawa, kasomea mapato na matumizi, anaenda kwenye kuchambua mpira sasa. Sijui unaelewa vizuri. Mtu kashakuwa kusema kaangalia siku mbili tu mpira, alikuwa kasomea sijui uchumi, basi kaenda kwenye mpira, wamemuita kwenye mpira. Hili ni tatizo Tanzania hili tuliokuwepo nalo. Hili tatizo tuliache katika siasa. Hapa wanashindwa kusema kuna vitu vinaingiliana hapa, ndio maana timu ya taifa hii haina mipango. Yaani timu katika nchi ambayo tunaenda hatuna mipango. Mimi nakwambia Tanzania hapa tunaenda hatuna mipango kwenye mipira, timu yetu ya taifa. Vilabu vimetoka huko. Vilabu vinaenda kwenye mipango. Umeelewa? Kwenye ujanja ujanja vimetoka, tunaenda kwenye mipango. Nchi ambayo tunaenda kwa sababu hatujui, kila mwaka tunaanza. Kila mwaka tunaanza tu. Kila mwaka tunaanza. Mwaka gani sasa tutakuwepo kwa sawa sawa? Ukienda katika vilabu nani nchi wenzetu wote, wale Senegal walio kujitoa wale kwenye mashindano duniani, wakasema sisi tunajitoa, tunataka tuanze upya, tujiunde. Umeelewa vizuri? Sijui nchi gani, umeelewa, watu wanajitoa ili tuunde upya. Hapa kila siku unalazimisha jambo tu, wewe timu ya taifa hii iende kombe la dunia ulisikia nani? Tutaki kuongopeana, tucheze tu mradi wachezaji wengine wetu waonekane na taifa lionekane kama linacheza mpira na yeye lipo, lakini sio kwenda kwenye kombe la dunia kusema sisi tunafuzu. Mimi leo nimekata mkasi, sitaki kujiongopea nafsi yangu. Mimi sitaki kujiongopea nafsi yangu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kwenye ujanja ujanja najua hapa ujanja tu. Kwenye ukweli najua hapa kwenye ukweli. Kwa sababu nyeupe sema nyeupe, usiwe nyeupe ukasema blue, blue ukasema nyeupe, nyeupe ukasema njano, njano ukasema kijani. Utachanganya bamia na mlenda na matembele na ugali duvi kila kitu. Hapa wanasiasa waache pembeni, wachukulie wenye mpira kalie, tuwekee watu wenye mpira. Umeelewa vizuri? Na mimi namuomba mama. Mama yangu mimi nimemvaa huyo hapo huyo. Mama Samia na soka. Umeelewa vizuri eh? Mimi nimemvaa. Umeelewa vizuri eh? Mimi namuomba mama aweke watu wenye mpira. Watuongoze sisi tujue tunaenda wapi, tunatoka wapi.
Watu wanaojua nje ndani.
Watu wanaojua nje ndani mpira unataka nini na mpira unataka uanzie wapi na mpira unataka uanzie katika misingi gani? Hapa mbona tunakuwa ujanja ujanja jamani? Unalazimisha vilabu ndio vitengeneze timu ya taifa tu. Timu ya taifa tu, vilabu sasa hivi vinaangalia vinawekeza hela, wao wanaangalia mafao yao tu. Kazi hii sio ya vilabu. Kazi hii ni ya TFF na serikali kuungana pamoja. Umeelewa vizuri? Vilabu kazi yao wao wanaangalia mapato yao na ukati wao. Wao wanataka kombe la kafu lije hapa. Umeelewa? Waweze kumchukua mchezaji wako unayetaka wewe huyo aende pale kukulu kukulu. Sijui unaelewa vizuri. Yaani wataita mchezaji aliyekuwa tayari. Na washukuru Yanga sasa hivi miaka hii karibuni na Simba walivyoanza kutengeneza wachezaji, walivyokuja makocha wakapata kizazi hiki kilichokuwepo hiki. Ndio kinatusevu. Na Yanga walivyokuja walimu bora ndio wanazidi kufanyaje?
Kwa serikali pia inapaswa kuwasupport hivi vilabu eh.
Kwa trend. Serikali inapaswa kuwasapoti vilabu, sio ujanja ujanja, kuwapelekea kwenye ujanja ujanja. Umeelewa vizuri? Serikali inapaswa kuwasapoti vilabu. Serikali inapaswa kuwasapoti na TFF waungane nao wao lao walio moja. Umeelewa vizuri? Na TFF wao kweli, wasiwe wababaifu. Na watu kwenye mpira waweke watu kwenye mpira. Watu kwenye mpira waweke watu wenye maana kwenye mpira. Wasiweke watu bla bla. Waweke watu ambao wanajua mpira kwenye mpira. Umeelewa vizuri? Mimi kutolea mfano tu, msikilize Kiemba kichambua mpira.
Tari.
Umeelewa vizuri?
Ali Mayai.
Msikilize. Ukisikia ni mayai kipindi anachambua mpira pale, Azam ulikuwa tunapenda. Umeelewa vizuri? Leo yani leo yani leo ionekane yale mayai wamempa kitengo kile ndio. Kile kitengo kimejificha baba. Kile kitengo kimejificha yani kama upepo tu pale. Ukurugenzi yani kama ukurugenzi hewa. Umeelewa vizuri? Lazima tuambiane ukweli. Sawa. Wamempa sehemu ambayo hana nguvu. Hata kama bosi yani Karia yule ndo bosi wake. Lakini wewe unaweza kusema yule bosi wake, lakini yeye kama hana nguvu, hana mashiko. Mimi nakwambia hivyo. Kuna vitengo watu wanapeana tu vinaonekana kama vina nguvu kwa nje, kwa ndani baba havina maana.
Unaweza shangaa hata mshahara ni wana nini?
Umeelewa vizuri? Wakalia mrefu. Umeelewa vizuri? Sasa kitu ambacho kinachoenda, mimi kilio changu.
Mtu akimsikiliza Kiemba anapochambua mpira, Alimayai akifuata klipu zake kipindi yuko Azam anachambua mpira. Kwanza ilikuwa haegemei kwenye mapenzi ya Simba na Yanga. Hawaegemei. Wao wanachambua mpira na wanakuambia mchezaji fulani leo asicheze mechi hii kwa sababu fulani.
Kabla ya mechi.
Kabla ya mechi anakuambia mchezaji fulani leo hayuko sawa kwa mechi hii. Yaani sio yuko sawa, namjua kwamba yeye kaumia. Yaani kwa hii mechi jinsi ilivyo inahitaji watu wenye type hii. Umeelewa vizuri? Ndio uchambuzi huo. Umeelewa? Sasa hapa kina Jemedari wao wachambua, wanachambua matokeo. Umeelewa? Mimi ndugu mwandishi lenye kumalizia. Umeelewa vizuri? TFF wajifunze vizuri kuweka watu wenye mpira na serikali itambue kuweka watu wenye mpira kwenye mpira. Wasiweke watu kwa ajili mtu tu akipewa uongozi huko serikalini wanamtwisha tu huko aongoze. Mtu akipewa uongozi serikalini wao wanamtwisha aongoze huku tu. Haitakiwi hilo neno. Wao waangalie mtu gani yupo kwenye mpira. Kwa ajili gani wamchukue kina Kiemba wale wakatumbukiza kwenye mpira? Kwa sababu gani? Haweki mule kwa uongozi fulani ili wajue timu ya taifa inatakiwa vipi. Kwa sababu mchezaji, unajua mchezaji hata Ulaya tunaona. Ulaya kwenyewe tunaona makocha wamepita kwenye mpira ndio wanakuwa makocha. Wachambuzi wamepita kwenye mpira wanakuwa wachambuzi. Umeelewa vizuri? Hata kama utapata chambuzi utakuwa wachache tu wasiocheza mpira, lakini ni wengi wanaoulizwa waliocheza mpira. Dr. Liki alikuwa anausimulia mpira. Kwa mfano akichukua Nigeria au akachukua Tanzania, Yanga inaenda kucheza Nigeria. Yanga inabidi waende vipi? Kwa sababu kutokana na hali hii na hali hii wawe hivi na wachezeshe wachezaji hawa, wakachezeshe hawa wapumzishe Liki huyo na ndo mule mule. Umeelewa vizuri? Wakichezesha hawa wanaweza wakafungwa magoli hata matatu mawili. Umeelewa vizuri? Huyo Dr. Liki huyo. Umeelewa vizuri? Watu kama wale ndio wanachukua unawapa fursa ya mpira. Yani process zake inabidi utokee huku, uanzie hapa, uanzie hapa, uanzie hapa. Kuna shortcut. Kama maisha vile. Maisha ukienda shortcut ukawi kufa. Ukitaka kwenda kuiba wewe ukawi kufa. Ukienda kuuza madawa ya kulevya haukawii wewe kwenda jela. Umeelewa vizuri? Ukiwa mhalifu kukaba utakufa kifo cha muda wote, wakati wote, hata kama kufa utakufa, lakini unaweza ukafa kifo cha hatari. Umeelewa vizuri? Mpira utakiwi shortcut. Nyenye neno kumaliza. Serikali na TFF wekeni kwenye uongozi watu wa mpira. Wapo watu wa mpira. Timu ya taifa ndio ifike mbali. Tusitaki kupongezana kwenye kufungwa mbili. Yaani wewe matarajio yako utaka tufungwe 5 au 7 ndio useme tumefungwa. Hizo hizo mbili hizo ifike sehemu tuseme sisi tugaili kufungwa kwa ajili gani, tuwe watu sisi wenye kufungwa fungwa tu, kwani wenzetu wanakazia vipi? Umeelewa vizuri? Kwani hawa Morocco hawa wamecheza sijui timu gani Afrika hapa, sijui walicheza timu gani hapa, kuna mechi fulani walichezaga. So sawa, wanafungwa. Umeelewa? Na timu nchi ndogo tu. Leo tunaona nchi ndogo na kazi wakubwa. Wewe umekuwa mtu gani wewe kazi wakubwa? Umeelewa vizuri? Unakuwa mtu gani mnapongezana kwenye kufungwa mbili ndio mnapongezana? Hakuna cha kupongezana. Umeelewa vizuri? Hakuna cha kupongezana. Twende kwenye ukweli na kwenye ujanja tusiende. Na tutafute makocha wa maana, na kwenye watu kupangiwa vikosi, kuitwa vikosi, msianze kuitana watu kwa sababu waandishi wa habari. Wachezaji hawaliziki. Ita wachezaji ambao wanatakiwa. Usijui unaelewa vizuri, na waweke watu wenye mpira. Serikali iweke watu wenye mpira na TFF iweke watu wenye mpira, ndio mpira utachezwa kwenye timu ya taifa. Yangu ndo hayo. Lakini jamani, wana Yanga, tusisahau kuloga sana mechi ya kesho. Ili namalizia, maana lazima tukumbushane hapa. Tuna sebene kule kesho. Hilo sebene la kesho hilo tukumbushane jamani. Tukumbushane. Mimi uchawi wa ule nani yule nyani nimeupata. Sasa na wenzetu nyinyi kwenye mifupa, kwenye nini, kwenye nini, kwenye pumbu za chura sijui nini ukachukue. Mavi ya mbu mkachukue. Umeelewa vizuri eh? Muweke pale. Twendeni tuandamane dua na sala leo usiku wa leo kwenye mkesha inahitajika. Leo hivi inahitajika dua na sala misikitini, kanisani, watu wanaenda kukesha mikanisani, msikitini, wana Yanga. Tuombe dua popote. Mungu ukiomba, unachoomba Mungu ndo anachokupa. Na sisi tuombe mema katika timu yetu kule kesho. Intandike yule Mwarabu turudi na ushindi. Mwenye kutambika katika matawi atambike, mwenye kwenda kutambika kwenye mapango akatambike, mwenye kuomba katika idara yake anayejua kwamba bahari anaenda kuomba kwenye bahari tampa, basi akaombe. Yanga tushikane, leo ndo siku ya mkesha ya kuomba timu yetu ifanye vizuri, wachezaji wetu waamke vizuri, uchawi wakalie mbali wanataka kuwaloga, ila uchawi wetu sisi tukiloga ufanye kazi. Wale Waarabu wakiloga uchawi wao ukae mbali, Sisi hapa tukiloga katika uchawi wetu, Waarabu wakolee ili watepete, tuwapige magoli hata matatu, manne, matano, wawe kama 5G kama Simba tu jamani. Tukakeshe jamani kwenye maombi, dua na sala. Mimi naenda kukesha makaburini leo. Leo naenda kulala makaburini, kaburi la mtu mrefu naenda kulala, ambao lilitafutwa ni mtu aliyokufa miaka 72. Mimi naenda kutafuta kaburi hilo, nimelipata maskini ya Mungu, naenda kupata gari sasa hivi, naelekea Kisiju kwenye kaburi. Yanga oe, asante.
Bwana, asante sana. Mtazamaji, hizi ni cheche za mzee wa Kilinge, na tukiwa tunafika tamati ni kukumbusha tu kwamba Mashwishwi TV ni sehemu pekee ambapo tunazungumza michezo masaa 24, lakini pia tunakupasha kwamba Mashwishwi ni sehemu pekee ambapo wanakupatia ulinzi wa CCTV kamera, unatazama kiganjani mahali popote ulipo. Unachotakiwa kufanya tu ni kupiga simu hiyo ambayo inatembea hapo, lakini tukukumbushe tu kwamba unapaswa kusubscribe, kulike na kucomment, share hii, lakini pia andika comment za kutosha, nini ambacho unaweza ukazungumza baada ya mzee wa Kilinge kuongea.
Wajina. Swali mambo.
Naitwa Bilali 4G kwenye kamera.
Niko njiani natoka. Mimi namjua huyu. Umeelewa vizuri? Mimi namfahamu, nimwambia yeye kama anataka kubia anabisha, apige simu kwangu mimi. Twende tukaulizane, mimi ni kwa mpumbavu, vitu vya Yanga anavifuatilia, mimi namjua huyu toka yuko Lindi. Umeelewa vizuri? Huyu toka yuko Lindi. Umeelewa vizuri? Mimi namjua kwa sababu familia yake mimi simchukua mdogo wake. Mimi namjua vizuri, namjua vizuri tu.
Ulichukua vipi?
Umeelewa?
Wewe ndio umeoa mdogo wake na Jemedari?
Sijaoa mimi nichukua tu. Umeelewa vizuri? Na akibisha mimi siku moja nitamposti. Umeelewa vizuri? Akibisha tu mimi naposti moja kwa moja kwa sababu yeye anatufuatilia sisi. Nini anachotaka kufuatilia sasa hivi? Nini anachotaka kufuatilia? Anataka kujifanya abalance habari. Umeelewa vizuri? Lakini asibalance habari. Sawa, kuhusu jezi hizi asibalance habari. Yeye atulie, mshono muingie. Yaani yeye asiwe na shauku kwa sababu kashatolewa kidude. Atulie. Yaani kwa sababu yeye kama mwanamke atulie vile vile, kwa sababu mimi nimwambia yeye atulie hivyo hivyo. Mimi nakwambia jemedali mimi sasa kilichobaki huyu jemedali kama naona anaanza kufufuka fufuka tena sasa hivi. Mimi huyu nataka nimpige uchawi wa kukata viuno huyu. Kama atakaa pale ofisini pale. Mimi nakwambia wallahi bila. Kwa sababu gani? Nataka niende kwa babu sasa niongee naye mzee wa Kilinge, nimpige wa uchawi. Umeelewa vizuri? Wa kukata mauno.
Pale yetu.
Kwa sababu zile jezi yeye kama sisi tunazindua, yeye adili na madunduka wake na wazee wa kufa kiume, adili nao. Umeelewa? Sio sisi. Sisi tunaenda kwa vile tunavyotaka sisi. Sisi tunaenda kwa protocol ambayo inavyotaka. Sisi tunaenda kwa play part kila mtu anavyotaka. Wewe huwezi kujua engineer kasema jezi ziuzwe tarehe fulani. Huwezi kujua kwa sababu ipi. Umeelewa vizuri? Tutaki kuchanganya habari hapa. Sisi haya makundi haya tumetaka tuyafanyie kazi. Sasa hapa tutaki kuchanganya habari. Tafasiri yetu tumezindua jezi, hatujauza, tunauza tarehe gani? Tumetaja leo tarehe ngapi? Leo tarehe 23.
Leo 23.
Umeelewa vizuri? Leo 23. Ina maana mpaka kurudi kule bado siku 4 tu, siku kadhaa tu. Jezi zinafanyaje? Zinaanza kuuzwa. Wewe tatizo lake nini? Anataka apeleke tena ukaprint au afanyaje? Wauze wao. Kama hawezi maka jemedari nahisi kama anashirikiana na wale wezi. Kwa sababu gani? Yeye anachogombea jezi ziwe mtaani wakati Yanga yenyewe wote wameondoka wameenda kule, anataka huko afanyaje? Waprint zile nani za ovyo zile waanze kuuza. Hapa tukiziona mtaani tu jezi zile watu wamevaa, na sisi Yanga wenyewe wametuambia kwamba jezi ni tarehe 30 ndio zitaanza kuuzwa. Tukiona mtaani mtu kavaa, yani tunankata, tunamfunua, tumuulize hii jezi kakuuzia nani? Kwa sababu ndio mwendo sasa. Sababu sasa hivi tumeshaona serikali wakikamata mzigo kumtaja mtu hataki. Umeelewa? Sasa hivi kilichobaki tukifumania jezi fake sasa hivi, kwa sababu jezi huwezi mimi nikanunua jezi 50,000 alafu na wewe ukanunua jezi shilingi 15,000 alafu zifanane, alafu tuingie mtaani yote ionekane zinafanana. Yaani jezi ya Yanga jezi ya Yanga, alafu kati ya kwako shilingi 10,000 tu. Alafu wewe mtukane engineer kwa shilingi 10,000 yako hiyo. Ambao hujamchangia yeye, umeenda kumchangia Jemedari Saidi kununua jezi yake. Umeelewa vizuri? Ambayo ya mtaani. Hapa ndo wana Yanga sasa, tukikuta mtu kavaa jezi fake hizi jezi 50,000 hizi, kata shingo tu mpaka serikali ingilie kati, watanitaja nani anaiba jezi kutoa jezi fake, kwa sababu wanawajua Jemedari.